Hawapati dakika 8.
Oye, mko tayari?
Yaani Coast yaongee maswali 10, maswali matatu.
Ali, hongereni kwa mchezo, alama tatu muhimu, mchezo mgumu. Ulishawahi kuzungumza Coastal Union ugumu wao.
Yes. Mimi niishike?
Sema wapiga picha mnatuchanganya sana vile vile.
Sasa hii itaishashikwa au nani? Ah, sawa, bismillah, tuanzeni.
Ali, hongereni kwa alama tatu muhimu, mchezo mgumu. Ali, kabla ya huu mchezo ushawahi kuzungumza, unawafahamu Coastal Union wanacheza mchezo mzuri sana.
Yeah.
Leo tumeshuhudia. Ali Kamwe, zungumza na Watanzania, zungumza na Wanayanga baada ya mchezo huu na kupata alama tatu muhimu.
Kwanza sisi tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini quality ambayo tuko nayo Young Africans, experience ambayo ipo kwenye kikosi chetu imeweza kutuamulia kupata matokeo mazuri. Coast, wakati mimi nasema ukiondoa Young Africa, timu ya pili ambayo inacheza vizuri Tanzania ni Coastal Union. Watu wanaona kama anafanya utani, lakini ni uhalisia kwa sababu mimi najua mpira. Silaha kubwa ambayo Coast wako nayo, average ya umri wa kikosi chao sidhani kama imevuka miaka 25, sidhani average ya kikosi chao. Alafu hawa jamaa wako fit kweli, yaani ni vijana wadogo ambao wana hamu nao huu mpira, yaani wanaweza kukimbia mara nyingi, wanaweza kukimbia eneo lingi la uwanja. Kwa uliona leo kila tukijaribu kuwachezesha kulia na kushoto wanafika, hauoni zile space, sababu ukiwa tumecheza kwenye low block lazima uhakikishe timu unaichezesha kulia na kushoto upate space upitishe mpira. Hawafunguki, yani wanafika hawafunguki. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu nzuri sana. Na mimi niliwaambia pia Coast kama watajikaza wanaweza pia kufika hata nafasi ya tatu kwenye msimamo, kwa sababu timu wanayo na wana mwalimu mzuri ambaye ameiandaa timu vizuri. Lakini kwa sisi Young Africans nafikiri leo tuliingia baada ya matokeo ya mchezo uliopita ule dhidi ya JKT, tuliingia kidogo na pressure kwa sababu tulishapoteza point pale, tukataka tuamue mchezo mapema, tuka create nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Lakini wanaye goalkeeper mzuri mwenye uzoefu Ley Matampi akaweza kuwabakisha mchezoni mpaka second half dakika 60 na pressure ikaanza kuongezeka. So game ilikuwa nzuri na timu zote mbili zimepata kilichostahili. Coastal wamepata sikukuu yao. Leo kucheza na Yanga alafu kacheza vizuri tukakusifia, maana yake pia ni point hizo. Ukicheza na Yanga vizuri na nikaja mwenyekiti nikakusifia, yani wewe ni point ukirudi mazoezi hata kama umefungwa.
Hata kama umefungwa.
Watu wamechukua 5 share hapa, watu wamechukua. Lakini nakusifia umecheza vizuri, maana yake mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi mkijipongeza kwamba okay, Yanga wameamua mechi yao kwa sababu ya quality, lakini tulijitahidi kupambana nao. Neno langu kwa wana Yanga, kama tuna kitu tunajifunza leo hii, huku mwisho ni pagumu kuliko tulipoanza. Na niwaambie kabisa mashabiki wa Young Africans, naona kama tumeingia kidogo kwenye honeymoon baada ya kumnywa huyu mtu nje ndani. Toka mechi na JKT niliona wana Yanga wamekuja pale uwanjani kama hatutaki hivi, na leo tumekuja hapa kama tushachukua ubingwa alafu tunakwenda sasa kwenye honeymoon fulani hivi.
Si unajua ubingwa uhakika.
Hili jambo haitakiwi kuendelea. Niwaombe mashabiki, wanachama Young Africans, mechi inayokuja tarehe 1 dhidi ya Tabora kwenye CRDB Federation Cup, tuje kwa wingi na tuje na hasira ya mafanikio. Kigoma tukienda kwa Mashujaa, twendeni kwa hasira, twendeni kwa mafanikio. Na uzuri hata wazee wetu wa Yanga, kazi kubwa ya msingi ambao walikuwa nayo ishamalizika. Wameshakuwa free sasa hivi. Nguvu wairejeshe hapa nyumbani, tupambane tuhakikishe tunashinda michezo ya mwisho. Huu ugumu tulioona kwa Coast, huu ugumu utaendelea kwa sababu huku mwisho unakutana na timu inataka kushuka daraja. Coast kama hawa na malengo ya kucheza kimataifa. Kwa hiyo ugumu lazima utakuwepo kiasi kikubwa. Turudi wote tupambane, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Tusalie hapo hapo Ali, kwenye namna ambavyo mashabiki wameingia kwenye kama wako honeymoon hivi.
Yeah.
Nadhani hii inatokana na nini?
Nafikiri ni yule mai wetu baada ya kumnywa nje ndani, mashabiki ni kama wameona ligi imemalizika.
Imeisha.
Ndio maana tunaona leo Gamondi kuna wakati alikuwa anajaribu kuwainua, yani kwamba tunamiliki mchezo, tunawashambulia, shangilieni, watu wapo kama tutawafunga tu, mpira hauko hivyo. Tuje tena kwa hasira zetu, tuje tena kwa nguvu yetu. Nilikuwa naangalia vikundi vyangu leo pale, nimeangalia pale Yanga Friends Forever, Yanga on Fire, sijaona kabisa on Fire, sio kama alikuwepo humu, sijawaona Unbeaten, sijaona vikundi vyangu vyenye nguvu, wakali wa VIP nimeona walikuwa wamekaa na enjoy. Nataka vikundi virudi na nguvu upya, tuje tushangilie, turudishe ile hamu, turudishe ile hasira ya kupata matokeo. Na inshallah hiyo hasira ikirudi tutapata matokeo. Mwenye mpira amekuja bana. Tayari bosi? Uliza swali lako. La mwisho utetee wenzako, swali kweli?
Sawa, Ali, mashabiki wa Yanga wanaendelea kumisi Pacome Zouzoua.
Haya. Huko swali alikuwa la mwisho.
Mashabiki ya Pacome, majeraha ya Pacome ni makubwa kiasi gani na atakosekana mpaka lini uwanjani?
Swali zuri sana na ni furaha umeliuliza, kwa sababu msingeuliza mngeendelea tena kuandika huko, mngeendelea kutengeneza uongo ambao hauna manufaa yoyote. Kwanza niwaambie mashabiki wa Young Africa, ndio maana sisi tumetengeneza ile application ya kwa ajili ya taarifa. Lazima waende pale wakasome taarifa za timu yao. Hapa sasa natoa taarifa rasmi.
Pacome Zouzoua bwana, sasa hivi ninavyozungumza na nyie, ameshaanza mazoezi ya pamoja na timu. Yaani angeweza pia kulazimisha kucheza mchezo wa leo. Lakini mchezaji kama yule ambaye alipata jeraha ambalo lilikuwa linahusisha kitaalam, sio niwaambie neno gani mtanielewa, hapa kwenye goti pembeni kuna madhara makubwa mno aliyapata. Na nyinyi wote ni mashuhuda, Pacome alicheza kwa maumivu makubwa mechi na Belouizdad, na niliwaambia alicheza akiwa na majeruhi makubwa ambayo aliyapata. Baadaye akacheza mechi na Al Ahly away kwa kulazimisha, pale ikaonekana sasa hali imekuwa ngumu. Lakini baadaye tukapata mechi hapa baada ya kufanya recovery kidogo, akaona kama anaanza kurudi, tukapata mechi hapa na Azam Football Club. Akaumizwa tena na aliumizwa vibaya kwenye lile tukio. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ndio wamekwenda kumtonesha pakubwa kabisa. Kwa hiyo kama uongozi tukasema tusiingie kwenye mihemko ya waandishi, mihemko ya mashabiki kumlazimisha mchezaji arudi wakati tuna squad kubwa. Tukasema Pacome nenda kwenye nilizosema zile hatua sahihi za uponyaji, upone kabisa, kwa sababu ziko nyakati tutahitaji pia huduma yako uje utusaidie. Kwa hiyo nitoe taarifa rasmi, Pacome Zouzoua sasa hivi ninapozungumza na nyie ameshaanza mazoezi pamoja na timu, na insha Allah kama itambariki sasa Master Gamondi, kama itambariki na watajiridhisha, huenda mechi yetu ya tarehe 1 hapa ya CRDB Federation Cup tukawa naye. Lakini ni watoe wasiwasi, Pacome yupo. Sisi kama uongozi tulikubaliana Pacome apone 100% ndio tumrudishe kiwanjani. Angeweza kurudi akiwa na 70%, 80%, lakini madhara pengine yanakuja kuwa makubwa, pengine tungemkosa labda kwenye mechi nyingine muhimu huko mbele, mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tutaka apone na akirudi arudi tupate mchango wake wa 100%. Asanteni sana.
Ali, dua zako.